The abomination that causes desolation.
Ule
Bwana asifiwe.
Amen.
How many people are able to understand English alone? So you need translation. So I don't know how we'll do it, but if you will be fast, help me, please. I want us to handle a topic called abomination that causes desolation.
Ningependa tushughulikie mada ambayo inaitwa abomination that causes desolation, machukizo yaletea uharibifu, samahani.
And our main lead scripture we read last time
Kitabu chetu cha mwongozo ambao tulisoma wakati uliopita
was the book of Matthew 24 verse 15,
ilikuwa ni kitabu cha Mathayo 24:15,
where Jesus said
ambapo Yesu anasema
that when you see the abominable thing standing in the holy place,
ukiona mambo ya machukizo ambayo yanasimama katika mahali patakatifu,
then those who are wise
kwa hivyo wale ambao ni wenye hekima
should flee.
wanafaa watoroke.
There is a responsibility
Kunayo jukumu
for those whose eyes will be opened
kwa wale ambao macho yao yatafunguliwa
to see the abomination.
kuona yale machukizo.
Their responsibility
Kunayo jukumu.
Their responsibility is to flee.
Jukumu ni kutoroka.
And that's why I want us to move swiftly because of time.
Ndiposa ningependa tuweze kusonga kwa haraka kwa sababu ya muda.
This abomination, we say that it is the desecration of the temple.
Haya machukizo,
Thank you. It is the desecration of the
Haya machukizo ni kule kuharibiwa kwa hekalu.
It is also the defilement of the sacrifice.
Ni pia kunajisi ile dhabihu.
It is also the turning of God's holy house
Ni pia kugeuza mahali patakatifu pa Mungu
into a place or a ground of worshiping Satan.
pa kuabudu shetani.
Abomination
Machukizo
is also the replacement of God's light,
ni kule
kubadilisha,
kubadilisha nuru ya Mungu
with darkness in the temple.
na giza ndani ya hekalu.
It is also the substituting of the true worship
Na pia ni ile kubadilisha ile ibada kamilifu
by a false worship.
na kuigeuza na ibada ya uongo.
Abomination
Machukizo
is also the worship
pia ni ibada
turned into blasphemy.
ambayo imegeuzwa katika kupaka tope.
Abomination is also the wickedness
Machukizo ni pia ule uovu
which replaces the righteousness of God in the house.
ambao inachukua nafasi ya uhaki ya Bwana katika nyumba.
Abomination
Machukizo
is true sacrifice turned around
ni ile kweli ambayo inageuzwa
to be an acceptable sacrifice in the house.
inakuwa dhabihu ambayo haikubaliki katika nyumba ya Bwana. Machukizo
Is the replacement of God's presence,
ni ile kubadilisha nafasi ya uwepo wa Mungu katika nyumba
badilisha, in the house with the dark presence of the enemy.
na ule uwepo wa giza wa adui.
And I want us to take one person
Na nataka tumchukue mtu mmoja
called Epiphanes.
ambaye anaitwa Epiphanes.
This man was the king of Greek.
Mtu huyu alikuwa mfalme wa Greek.
And you have read in the Bible
Na kisha mmesoma kwenye Biblia mara kwa mara
over time that because of sin,
ya kwamba kwa sababu ya dhambi
the first temple was demolished.
hekalu ya kwanza iliharibika.
God raised Nebuchadnezzar
Bwana alimuinua Nebukadneza
and he brought down that temple.
kisha akaweka chini hekalu hiyo.
You are also aware
Pia mnafahamu vyema ya kwamba baada ya muda fulani
that after some time, the second temple
ile hekalu ya pili
was brought down by the Roman Empire.
iliwekwa chini na yule mtawala wa Kirumi.
Those two events
Hayo matukio mawili
are dreadful events
ni matukio ya kutisha sana,
because it speaks of demolishing not a palace,
kwa sababu inanena kuhusu kuharibika.
It is the temple of God Almighty.
Ni kuharibika si kwa kasri, bali ni kuharibika kwa hekalu ya Bwana Mungu mwenyewe.
The Bible says that God is the creator of everything
Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu
and he created all nations.
na kisha aliumba mataifa yote.
However, the place he chose for his name
Hata hivyo, mahali ambapo alichukua kwa ajili ya jina lake kule Yerusalemu ilikuwa hekalu yake.
in Jerusalem was his temple. And because of abomination that was allowed to come into the house,
Na kwa sababu ya yale machukizo ambayo yaliruhusiwa kuja ndani ya nyumba,
God, who is a jealous God,
Mungu ambaye ndiye Mungu mwenye wivu,
who cannot allow himself to share a ground with another person,
ambaye haezi kuruhusu kushiriki ardhi fulani na mtu mwingine,
he vacated his presence from the house.
kisha basi akaondoa uwepo wake kutoka katika nyumba.
And when he vacated his presence from the house,
Na wakati aliondoa uwepo wake katika nyumba,
then even those who are not circumcised,
kisha wale ambao hawakuwa wamepashwa tohara,
even those who are not Levites,
ikiwa wale ambao hawakukuwa Walawi,
were able to enter the Holy of Holies
waliweza kuingia patakatifu pa watakatifu,
and take the ark of God
kisha kuchukua ile sanduku la agano na kuenenda nayo
and go with it, and they were not harmed.
na bila kupata jeraha yoyote.
Why?
Kwa nini?
Because God Almighty,
Kwa sababu Mungu mkuu mwenyezi,
when his worshippers replace the worship with something else in the house,
wakati waabuduo wake wanachukua, wanabadilisha ibada yake na kitu kingine,
what he does always
kile ambacho anakifanya kila mara katika vizazi vyote,
in all generations, he removes his presence.
anaondoa ule uwepo wake.
However, the physical structure remains.
Licha ya hivyo, ile jumba la asili basi linasalia.
I want you to catch that.
Nataka mpate kuelewa,
How to operate with abomination.
kisha mtapata kuelewa jinsi ya kujiendeleza na machukizo.
When abomination enter the temple of God,
Wakati machukizo inaingia katika nyumba ya Bwana,
it is always brought by the chief priests.
kila mara inaletwa na wale kuhani wakuu,
It is brought by a people you.
inaletwa na watu ambao hauwezi kuwauliza maswali.
That is why it comes from the door.
Ndio maana inakuja tokea mlangoni, na inapokuja watu wanaipigia makofi.
And as it comes, people are clapping for it. Why?
Kwa nini?
Because it comes in the form of the leader of that place.
Kwa sababu inakuja katika ile hali ya yule kiongozi wa mahali pale.
So as it comes, people are not seeing the abomination.
Hivyo basi wakati inakuja, watu yale machukizo,
Only a few people are in the spirit
ila tu ni wale wachache ambao wako katika roho
are able to detect that inside this man is the abomination.
wanaweza kutambua ya kwamba ndani ya mtu huyu kunayo machukizo.
That is why abomination managed to enter the house.
Ndio sababu machukizo yanapata nafasi ya kuingia katika nyumba.
It entered the outer court.
Inaanzia katika nyua ya nje,
Then it is welcomed there.
kisha basi inakaribishwa pale,
Then it is pushed to the inner court.
kisha basi inasukumwa katika nyua ya ndani, pia inasherekewa pale pia.
It is celebrated there also. And when people are also in spirit,
Na wakati watu hawako katika roho,
it is quickly ushered into the Holy of Holies.
kwa haraka basi inakaribishwa patakatifu pa watakatifu.
And once abomination stands in the holy place,
Mara tu machukizo yanasimama mahali patakatifu,
why does Jesus say that you need to flee?
ni kwa nini Yesu anasema kwamba lazima utoroke?
Because God's presence,
Kwa sababu uwepo wa Mungu
immediately it arrives in the holy place,
mara tu inafika mahali patakatifu,
God's presence leaves.
uwepo wa Mungu basi unaondoka.
The structure remains.
Ile jengo linasalia,
The format of worship remains.
ile mtindo wa ibada basi unasalia,
The garment of the priesthood also remains.
ile vazi la kuhani linasalia.
What only changes
Kile ambacho tu kinabadilika
is the presence of God lifted away.
ni uwepo wa Bwana ukiwa umeinuliwa mbali.
And when it happened like that in the first temple,
Wakati inafanyika hivyo katika ile hekalu ya kwanza,
God sent them many prophets to warn them.
Bwana aliwatuma manabii wengi ili kwamba waje na kuwaonya.
And when the prophets arrived,
Na wakati manabii walifika,
he found the council of pastors and bishops in the house.
Alipata baraza la maaskofu na wachungaji katika nyumba.
And most of the time, a prophet is not in their league.
Na mara nyingi Nabii hayuko miongoni mwao.
So when it comes to the message of God,
Hivyo basi inapokuja katika ujumbe wa Bwana, na anatoa tangazo.
he arrives and he announces, "This is not the house of the Lord."
Anasema kwamba hii si nyumba ya Bwana.
And you can imagine the context.
Na hivyo basi unaweza wazia muktadha,
Because he is addressing the owners of the house.
Kwa maana ananena na wale wenyeji wa nyumba.
He is addressing the chief priest of the house.
Ananena na wale kuhani wakuu wa nyumba.
And he's saying, "This is not the house of the Lord."
Na kisha anasema ya kwamba hii si nyumba ya